Naitwa Nyambese Mwita Wambura. Jina la dini Anuari Mwita Wambura, alimaarufu Kigelegele Yanga, mzee wa pwete la pwete, wache tuwe. I love you Yanga. Mwah. Hakuna aliyeandikiwa barua kuja kuishangilia Yanga. Tumeipenda wenyewe, hii ni ya kwetu, pwete la pwete, wacha itue. Naam, nikienda moja kwa moja kwenye tukio hili lililotukutanisha hapa maeneo ya TFF kuhusu Morrison. Ni nadhani niwaambie tu mashabiki wenzangu na wale wa upande wa Yanga na wale wa upande wa kina naniliu, Morrison bado ni mali ya Yanga. Kwa hiyo nyinyi wengine mnahangaika tu bure. Jibu, unajua jambo lilikuwa jepesi sana, ingawa katika njia zake zilikuwa ni ngumu. Majibu ni mepesi, ila midomo ndio inapata uzito kutamka. Kwa hiyo itakapofikia muda wa mdomo kuwa mwepesi kutamka, ndipo kila mtu ataamini kwamba huyu mchezaji wa wapi. Mchezaji wetu sisi Morrison bado ni mali yetu. Msiniambie masuala sijui eti oh, kasajiliwa Simba. Ukiangalia katika ile posti iliyosambaa kwamba anasajili. Sasa wakati anasaini pale, alikuwa anasainiwa na nani? Alikuwa anasainiwa na nani? Yaani kipicha tu kimekaa pale, mtu kakaa pale kama anapiga picha passport size, basi kavishwa kile kijezi pale, ni watu wameviti pale, inaanza kuwavuruga vuruga. Huu ni mchezo wa kutuvuruga sisi mashabiki wa Yanga ili sisi tubaki wao walijua tukiwa free tutapata muda wa kuona tena wachezaji wakali, wachezaji wazuri wa kuwaleta kwa ajili ya kurudisha heshima ya Yanga msimu ujao. Kwa hiyo walichokifanya huu mchezo wao, sisi tubezi sana kwenye swala la Morrison, tusiendelee kuangalia Morrison. Sasa mimi nasema wamefeli. Swala la Morrison hili ni dogo tu, linarudi. Leo majibu yake atatoka, na mimi na imani kabisa Morrison ni mchezaji wa Yanga. Kwa hiyo nyinyi wana Simba muwe wapole. Unakuja tu unaniambia eti oh, Morrison kavalishwa viatu, kafungiwa kamba na Manara. Sasa wewe amefungiwa kamba na Manara katika tukio gani? Ile mechi tu ya siku ile, ile tukio lilikuwa ni bonanza tu. Sasa katika bonanza kuna washereheshaji wa aina tofauti tofauti. Unaona? Kuna wengine tunasherehesha kwa njia za vigelegele, wengine wanasherehesha kwa njia ya kucheza cheza, Mwingine kaongea hili kasema lile, watu wafurahi. Ile ni bonanza kwa ajili ya kufurahi, na ndio maana katika tukio lile kulikuwa na wachezaji wa Simba wamechanganyika timu Kiba, kuna wachezaji wa Yanga wamechanganyika timu Samatta. Unaona, lengo na nia na madhumuni kufurahi, tu enjoy, kitakachopatikana kiende katika lengo husika. Sasa kwa nini? Kwa mimi naomba mashabiki wenzangu, wana michezo wenzangu, uwe ni wa upande wa Yanga Afrika, timu pendwa, klabu pendwa, timu ya wananchi, uwe ni wa upande wa pili kule ambao hawajulikani hata jina lao, majina kibao, mara Queens FC, mara sijui Sunderland, mara sijui Nyota Nyekundu, mara Simba. Unaona? Kwa hiyo pwete la pwete, mimi naomba nyinyi muwe wapole. Morrison ni mali ya Yanga, hili limeisha. Oh, hapa mchezo wenu mliokuwa mmecheza tulishajua. Na viongozi wetu mimi najua nani, juhudi bado zinaendelea za kuleta wachezaji wazuri zaidi ya Morrison au wenye kiwango kalia ya Morrison. Asante sana. Kwa hiyo tujiandae tu baadaye kufurahi na kupiga vigelegele. King'ola hicho, pisha njia, hatutaki ujanja ujanja hapa. Morrison mali ya Yanga. Thank you.